Naam, tamasha ya Ziwa Turkana ilianza jana katika kaunti ya Marsabit ambapo jamii 14 zimekuja pamoja kuonyesha tamaduni zao. Sherehe hizo zinazofanyika kila mwaka zilikatizwa kwa sababu ya janga la COVID-19 na sasa zimerejelewa tena. Sherehe hizo zinanuia kudumisha utamaduni wa jamii mbalimbali na kuleta uwiano baina yao. Martin Munene anahudhuria hafla hiyo na unaungana nasi mubashara kutoka Marsabit. Ni radhi mtazamaji, sio ziwa Tana River bali ni ziwa Turkana. Twende moja kwa moja kwa Martin Munene.
Naam, asante sana Lulu, na kama unavyosema ni kuwa tuko katika kaunti ya Marsabit kando na ziwa la Turkana. Na niseme kwamba kama ulivyoarifu ni kuwa tamasha hii ambayo hufanyika kila mwaka na ambayo huwavutia watalii kutoka nchi mbalimbali, wa Kenya kutoka maeneo yote ya nchi, huwa inafanyika kila mwaka, lakini kumekuwa na matatizo na hivyo basi tamasha hii haikuwa inaendelea, lakini kwa sasa mwaka huu imerejea na imerejea kwa mbwembwe za aina yake, manake tumeweza kuona jamii hizi 14 zikishiriki, masuala mbalimbali yakiweza kujitokeza. Tumeweza kuona nyimbo, tumeweza kuona jinsi watu hawa wanaishi, vyakula wanavyokula, nyumba wanazoishi na kadhalika. Na nataka tuweze kuzungumza na gavana wa kaunti hii, Gavana Mahmud Mohamed Ali ambaye anaongoza tamasha hii na pia katibu wa masuala ya utamaduni, tuweze kujua ni yapi Wakenya watarajie, umuhimu wa tamasha hii ni ipi? Karibu sana gavana kwa Citizen TV. Tunajua kulikuwa kwa miaka miwili mitatu hivi tamasha hii haijakuwa, lakini tunaona imerejea. Imerejea namna gani? Na kama gavana wa kaunti hii, umuhimu wa tamasha hii ni upi?
Haya, asante sana kwa nafasi hii siku ya leo. Tuna furaha kwa sababu tamasha hii sasa imerejea, imeweza kusimama kwa miaka 2 kwa sababu vile unajua tulikumbwa na janga la korona, na kwa sababu ya hiyo hatukuweza kufanya tamasha hii, lakini baadaye kidogo tumepata nafuu, ndio tumejikakamua kama serikali ya kaunti pamoja na washikadau wengine na tukishirikiana na serikali kuu, tukasema lazima turudishe tamasha hii kwa sababu inaleta uwiano baina ya jamii yetu. Tuko na jamii 14 katika kaunti yetu ya Marsabit, na vile ulivyoona juzi National Cohesion Commission iliweka kaunti ya Marsabit kama nambari ya kwanza katika taifa nzima, most cohesive diverse county that has given employment opportunities to the rest of the communities who are not necessarily local residents of Marsabit. So tunajivunia, tunafurahi, watu wetu wamekuja pamoja, tuko hali tulivu, tuna usalama na tunaendelea na shughuli yetu kama county. Vile umeona tuko na bahari na tuko na culture, desturi yetu aina tofauti tofauti. Jamii ile ndogo zaidi katika taifa letu, jamii ya Elmolo inatoka hapa. Ehe, jamii ya Dasna, jamii ya Borana, jamii ya Gabra, ya Burji, ya Sakuye, wengi, name them, Rendille, Sidama, Bwata, Konso, Muungano, ya ni kusanyiko ya jamii yote katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tunajivunia siku ya leo.
Asante. Na kuna jamii 14 na labda nyinyi kama kaunti mmewakaribisha watu wengine kuweza kushiriki katika tamasha hii na pia labda kutazama, na pia labda unieleze ni wageni wagani ambao mashuhuri labda pia katika serikali ama nyanja mbalimbali ambao umewaalika katika hafla hii.
Tumewalika viongozi kadha wa kadha. Siku ya leo tumemkaribisha PS wetu wa culture awe chief guest wetu, PS wetu wa ASAL Commissioner Kelo ako na sisi hapa siku ya leo. Jana tulikuwa na Jeffa Kingi ambaye ni spika wa Seneti. Vile vile tunamtarajia pia spika wa bunge letu Wetangula atatuungana na sisi hivi karibuni. Kesho tunatarajia rais wetu wa taifa Daktari William Samoei Ruto. Inshallah Mungu akitujalia tutakuwa na yeye. Yeah, so na vile umeona jamii yote na barabara vile imekatika kwa ajili ya mvua, wengi bado hawajafika, lakini kufikia kesho hapa umati utajaa, na vile nimetaja jamii ni 14.
Jamii ya Gari, jamii ya Somali na wengine wengi. Yeah? Wote watakuja.
Ukiniruhusu gavana niweze kuzungumza na katibu. Karibu sana kwa Citizen. Na hii leo tamasha unaionaje na pia umuhimu wa kuwa na tamasha kama hizi? Tumeweza kuona ingine pale Turkana, sasa tuko hapa, umuhimu ni upi?
First of all, nashukuru sana kuwa hapa Marsabit County leo. Ni mimi kama PS wa Culture, Arts na Heritage nafurahi sana nikiona county wanasherekea ma culture zao. I'm very happy for that. Sisi kama national government tunashirikiana na county government na kazi yetu ni kuhakikisha ya kuwa culture zetu zinawaleta watu pamoja, zinawaunganisha. There is peace, there is cohesion. There is also diversities. 14 different communities wanaishi hapa na wote hapa leo wana showcase all their different cultures. So leo ni siku kubwa sana kwetu. Kesho ndo itakuwa the best day kwa sababu tutapata mtukufu rais wetu hapa, and it's going to be a very involving function because it has been an ongoing thing for a few days. So as national government we support this, and Marsabit County is one county that is very inclusive when it comes to different communities. As I said, compared to other counties, Marsabit is among the best for us because we are ranking these counties when it comes to celebrating their cultures and also showcasing their cultures. Sasa hapa pia tuna museums, so it's very important as a national government to recognize and appreciate what the counties are doing, because our mandate is to support, even if it is a devolved function, we are supposed to support and hold the counties' hands, and that is exactly what we are doing as a national government.
Na labda swali langu la mwisho, pia gavana ametaja unakuta kwamba kuna maeneo mazuri, kuna culture nzuri, lakini kufika hapa saa zingine inakuwa na changamoto. Labda kama serikali mna mpango labda kuhakikisha kwamba mtu yeyote katika taifa hili ambaye anataka kufika labda eneo kama hili kwa museum kama ile anaweza kufika?
Ndio, tunakaribisha kila mtu Mkenya yoyote, hata international tourists tunawakaribisha kwa sababu we are a very peaceful community, very peaceful culture here in Marsabit. Saa hizi kuna floods na hiyo ni something ambayo tunaweza deal nayo, lakini watu bado wanakuja, and I encourage people from all walks of life and from different counties waje hapa wa celebrate na sisi, washerekee na sisi, manake Marsabit Cultural Festival is among the best. Another thing, this is after COVID. Since COVID, this is the first time they are holding their cultural festival. So for us, this is something to celebrate about, and we are very happy as a national government.
Asante. Haya, Lulu, niseme kwamba na niambie mtazamaji wa runinga ya Citizen, tutakuwa tukirejea hii leo ili tuweze kuona ni mwanzo tu, lakini kuna mambo mengi ambayo yamesalia. Tutaendelea kuona densi, tutaenda kuendelea kuona tamaduni ama watu wakionyesha tamaduni zao, njia ambayo wanafanya vile. Tunaweza pia kuona watu ambao ama jinsi wanavyoishi kama vyakula wanavyokula. Kuna watu ambao wamefika hapa, watu ambao wanashughulikia sekta ile, kwa mfano kama Imperial Hotel na wengine, na pia tamaduni. Kando na haya tamaduni, nyumba ambazo wanaishi, urejee hapa katika runinga ya Citizen hapo baadaye, na utaweza kuona basi ni nini ambacho Marsabit ama kaunti ya Marsabit iko nayo ambayo inaweza kuleta umoja kando tu ya Marsabit hata taifa. Narejesha kwako Lulu ukiwa studio kutoka kaunti hii ya Marsabit. Mimi ni Martin Munene.
Naam.